Showbiz.
Of course ni mapinduzi ya tasnia ya uigizaji ambapo yamefanyika kwenye filamu ya Olema. Kwa wale ambao walikuwepo Arusha kwenye uzinduzi wa filamu hii, basi naamini watasadifu kile ambacho nakizungumza. Lakini kama uko nyumbani bado hujafanikiwa na unatamani pia kuiona, angalia halafu baadaye hutokuja kujutia. Tukiachana na story ya Olema, tunakutana na mwanamuziki ama msanii kutoka katika record label ya Kings Music anayefahamika kwa jina la TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR bana ameachia albamu yake sasa hivi ni takriban kama mwezi na nusu, tunaenda miezi miwili kwa sababu iliachiwa rasmi Julai 28, albamu ambayo inafahamika kwa jina la Heir to the Throne. E bana, tuko pamoja. Sasa albamu ina jumla ya ngoma 16. Sasa moja kati ya swala ambalo tulimuuliza TOMMY FLAVOUR baada ya kukutana naye kwamba mapokezi ya albamu yake, ukizingatia ndo albamu yake ya kwanza, mapokezi yapoje?
Showbiz.
Makubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, kila complimentary inayoipata kwenye album inaisifia kwamba nimefanya kitu kizuri. Ni album ambayo nimefanya muda mrefu, nilijua labda inaweza ikapata shida katika usikivu kwa mashabiki kwa sababu unajua kitu kikaa muda mrefu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu imepokelewa vizuri sana. Hata Kenya nilipofika mapokezi yamekuwa makubwa. Kwa hiyo niweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii na watu watarajia mengi makubwa zaidi.
Gani kimeongezeka katika muziki wa TOMMY FLAVOUR baada ya kutoa hii album?
Kikubwa mashabiki, platforms, hata ile brand yangu ya TOMMY FLAVOUR sasa hivi unajua mtu unapotoa album sio jambo dogo bro. Kwa hiyo kuna ule wanamuziki au ule kuwa perfect sasa msanii, unajua. Kwa hiyo najiona katika ukuaji zaidi toka albamu ilipotoka na nimepata ile confidence kwamba naweza kufanya makubwa zaidi. You understand? Ya, kwa hiyo iko hivyo.
Showbiz.
Unapozungumzia wasanii ambao wanaishi private life, huwezi acha pia kuwataja wasanii ambao wanatokea kwenye record label ya Kings Music, kwa sababu tumeona kuna wasanii ambao kidogo huwaga wanaekaeka na ni lifestyle ambao mtu ameichagua mwenyewe. Wengine wanaamini bila kufanya kiki ya purukushani za hapa na pale, basi huwezi kukua kwenye career, lakini kwa TOMMY FLAVOUR kwake haipo hivyo. Baada ya kumuuliza kwamba kwa nini unapenda sana kuishi private, sio mtu wa kiki, sio mtu wa kuweka vitu vyako vingi kwenye public za watu, haya ndo majibu ambayo aliyajibu TOMMY FLAVOUR.
Showbiz.
Kwa sababu naamini uwaga nachagua kitu gani ambacho kinafaa mziki wangu, kitu gani ambacho hakifai mziki wangu. So siamini kwamba kila kitu, kwa mfano let's say kwa mfano Wizkid tu. Yaani naamini kuna msanii unaweza kukua bila kiki. You understand? I believe that. Kuna Burna Boy, umeelewa? Naamini mtu ukishakuwa mkubwa, chochote unachokifanya ni kiki. It doesn't matter. I mean, it doesn't need kwamba wewe ufanye vile, ufanye uonge hichi, ufanye hichi. Sawa, wengine labda wanafanya inaweza inaleta manufaa kwenye brand, sikatai, kila mtu anaona the way anavyoona yeye brand yake inanufaika vipi. Lakini binafsi kwa upande wangu, kutokana na image yangu na mashabiki zangu, naona kuna uwezekano wa kuwa msanii mkubwa bila kufanya hizo kiki na nini na nini. Tunaona kina Wizkid wanatoa mangoma, wanatoa nini, na kina Asake. Huwezi kuona kuna sehemu anafanya hichi, anaongea na nini. Mziki wake ndo unampa heshima kina Rema, you understand? Kwa hiyo na nafikiri hicho kitu ndo kitu muhimu sana kama unataka kuwa global artist. Kwa sababu kule wanachoangalia zaidi ni talent. Hizi vitu vingine itakuwa tu ni extra, lakini talent ndo kitu cha kwanza. So mimi nimefocus kwenye talent. Hivyo vitu vingine vitakuja kwa wakati wake ikifika.
Kuna hii issue ya Master J. Master J ni moja ya maproducer wa Kongo sana katika huu muziki na amekuwa amepiga vita sana kuhusiana na hizi ngoma za mapiano. Kwa TOMMY FLAVOUR, unafikiri amapiano inaweza kaua Bongo Flava?
Hapana, haiwezi kuwa kwa sababu Bongo Flava ni fusion. Umeelewa? Kila siku inachukua, tuseme ni kama sufuria, leo utaipikia wali, kesho pilau, kesho ugali nini. Kwa hiyo iko hivyo Bongo Flava, haichagui iko kwenye kitu fulani specific au mziki fulani specific, no. Kwa hiyo mnachoweza kusema zilikuja kwaito, hakunaga watu walifanya nini na ikahiti vibaya mno na zikahiti zingine. Kwa hiyo zinakuwaga tu ni moment, na una kama msanii unatakiwa uwe kama maji, you understand? Ukiwa kwenye bakuli unakaa, kwenye sahani unakaa, so you need to go na timing. Na ndio maana watu ambao wanaweza kwenye kwenda na timing wanaona manufaa yake, kina Marioo, umeelewa? Kina Ali wanaenda na timing, unaona manufaa yake yanakuwepo. Lakini kama uko off timing Sometimes kibiashara inakuwa otherwise labda una mziki mzuri sana. Yeah.